Pindo lako Yesu, lini utapita kwangu? Hey! Ninataka niguse pindo lako Yesu. Hey! Lini utapita kwangu? Imba lini
Lini utapita kwangu?
Leo mwambie Bwana, lini utapita kwangu Yesu?
Lini utapita kwangu?
Yule mwanamke aliyekuwa na damu miaka 18.
Ninataka niguse pindo lako
Sema Bwana, niguse pindo lako Yesu.
Lini utapita kwangu?
Mduara ambao Mungu alinionyesha hapa ndipo nataka nirudi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. KUWAFANYA WANA WA NAYOTH KUWA WANAFUNZI WAKE. KUWAFANYA WANA WA NAYOTH KUWA WANAFUNZI WAKE. Wafundishwe nini? Kama kuwafanya wana wa Nayothi kuwa wanafunzi wake, wafundishwe nini? Wanafunzi na mambo mengi ambayo wanaofundishwa, kuna geography, kuna math, kuna nini, kuna kila kitu wanafundishwa, kuna kuru ambazo wanafunzi wanafundishwa. Sasa wana wa Nayothi wafundishwe nini? Wafanye kuwa wanafunzi wake, wafundishwe nini? Kama Bwana ametaka wawe wanafunzi, hawa wanafunzi wafundishwe nini? Kuna wanafunzi ambao wanafundishwa masomo mbalimbali. Wengine wanasema ya kwamba hawa walishindwa mwaka huu, hawakusoma mwaka huu, kuna mwaka mmoja au miaka miwili ambao tutawafundisha. Wanafundishwa nini ili pia na wao wapate kuendelea na masomo? Sasa kama katika mduara huu Bwana ametaka wana wa Nayothi au ufalme wa Mungu uliofunuliwa wawe wanafunzi, wafundishwe nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza, watafundishwa uaminifu. Hili ni somo ambalo wana wa Nayothi wafundishwe uaminifu. Na uaminifu kwa nani? Uaminifu kwa Mungu. Wana wa Nayothi watafundishwa faida ya wokovu. Wafundishwe faida ya wokovu. Maana kuna watu wanasema nimeokoka au kuokoka, lakini wokovu ama kuokoka ina faida yake. Lazima wafundishwe faida ya wokovu. Katika wokovu kuna faida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno ambalo Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia hivi: nyinyi sasa hivi ninawaita kuwa rafiki, siwaiti tena watumwa, kwa sababu watumwa hawajui wanalolifanya kwa bwana wake. Lakini ninyi ninawaita rafiki, kwa sababu rafiki huambiwa chote na rafiki yake, huambiwa chochote, hafichwi chochote, anaambiwa kila kitu. Sasa katika wokovu kuna faida, kwa sababu unakuwa karibu, unakuwa rafiki wa Kristo. Na unapokuwa rafiki wa Kristo hakufichi kitu, unakuwa karibu na yeye, anakufunulia kila siri zilizofichwa, kila mambo yaliyokuwa magumu kwako anakufunulia. Unakuwa na faida katika ile wokovu, huna wasiwasi yoyote ile, wakati unapolala, wakati unapotembea, wakati unapokaa, huna wasiwasi, kwa sababu unajua ya kwamba Bwana hulinda wale ambao wanaomcha, kama vile anavyosema katika Zaburi ya kwamba sema Bwana hufanya kituo kwa wale wamchao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamchao ni wale ambao waliokoka. Ni faida, lazima ufundishwe wana wa Nayothi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Watafundishwa nini wana wa Nayothi? Bwana Yesu asifiwe sana. Watafundishwa pia faida ya utii. Ni masomo ambayo lazima wafundishwe pia utii na faida ya utii. Kama Bwana ametaka wawe wanafunzi, lazima masomo haya watafundishwa pia faida ya utii. Utii una faida yake. Watafundishwa pia faida ya sadaka au kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Nayothi watafundishwa pia faida ya maombi ya kanisa. Kuna faida ya maombi ya kanisa, faida ya maombi ya pamoja. Tukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura yake ya 12 mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 10. Nataka kwanza kufanya faida, na hii ni faida ya maombi ya kanisa, faida ya maombi kwa pamoja. Tasimama. Karibu mwenyekiti wa mama kusomea kama unaona, sababu pamoja na watu waone sasa hivi tena ndio imezidi kwa sababu wamefunga. Tunafanya kazi kweli kweli. Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Kuwatenda mabaya baadhi ya nini?
Ya watu wa kanisa.
Ya watu wa kanisa.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Kamuua Yakobo ndugu yake Yohana Kwa upanga.
Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi,
Aliona ya kwamba imewapendeza Wayahudi. Wachawi siku zote huwa wanapenda, huwa wanapendelea wakati watu wa kanisa wanarogwa, wanaharibikiwa. Wachawi huwa wanakuwa na sherehe wakati wanaona wacha Mungu wanateseka, wacha Mungu wanalia, wachawi ni furaha yao.
Akaendelea akamshika na Petro.
Shika na Petro naye.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyotiwa chachu.
Ndiyo.
Mikononi alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne.
Ndiyo.
Wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Ndiyo.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Nalo kanisa waliomba kwa juhudi kwa ajili yake. Maombi ya pamoja, maombi ya kanisa ilifanya malaika washuke kwa ajili ya kwenda kufanya defense kwa ajili ya Petro aliyekuwa amefungwa. Maombi, faida ya maombi ya kanisa, faida ya maombi kwa pamoja. Tunapolia kwa nia moja, kwa mawazo mamoja, kwa nia moja, kwa kusudi moja, Bwana huwa anajibu, Bwana huwa anatenda.
Amena. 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 Oh. Yes.
Kwa maana maombi ya kanisa yamehamisha vichawi vilivyokuwa vimepaa hapa, wachawi waliokuwa wamepanga mambo yao.
Amena. Oh. Yes. Oh. Amen. Amen. Yes.
Maombi ya pamoja, maombi ya kanisa imehamisha mambo yao, imehamisha.
Oh.
Wamehama na mirago yao, wamehama na mikeka yao. Faida ya maombi ya kanisa ilifanya mbingu isikie, ilifanya mbingu itume jeshi kwenda kusaidia Petro. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen. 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 Amen.
Wafundishwe wana wa Nayothi faida ya maombi ya kanisa. Ndiyo.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili.
Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amelala na amefungwa, hajui chochote kinachoendelea, lakini kanisa huku wanapiga maombi, wanapiga maombi, wanapiga upako huku.
Amina. Yes.
Petro amefungwa, lakini kanisa wanaomba.
Amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza.
Ndiyo, ndiyo,
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye.
kasimama karibu naye.
Nuru ikamulika.
Nini ilisababisha malaika aje kwa Petro?
Maombi.
Nini ilisababisha malaika aje kwa Petro?
Maombi.
Ilikuwa maombi ya nini?
Kanisa.
Maombi ya kanisa, maombi ya pamoja.
Haleluya. Oh, haleluya.
Haleluya.
Nuru ikamulika mle chumbani.
Nuru ikamulika mle chumbani moja kwa moja, kampiga Petro bavuni, kamwamsha kisema, ondoka upesi.
Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka
Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
mikononi. Malaika akamwambia,
Malaika akamwambia, ndiyo, hadi mstari wa 10, jifunge,
jifunge ukavae viatu vyako.
kavae viatu vyako.
Akafanya hivyo.
Akafanya hivyo.
Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli aliyofanywa na malaika,
Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ni kweli, akafikiri ni maono. Hey, nizani anaona maono.
bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa
Alipopita lindo la kwanza na la pili, hata mlango wa chuma
chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe.
wa kuingilia mjini ukajifungukia wenyewe mlango, kwa sababu maombi yalikuwa yanapamba moto, maombi yalikuwa yanapamba moto.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Kanisa walikuwa naomba, kanisa walikuwa na kesha, wana yote walikuwa na kesha, mlango ukafunguka wenyewe.
Oh, yes.
Maana mlango hauwezi kuresist maombi, mlango na vifungo hauwezi kuresist maombi ya kanisa. Maombi ya kanisa na nguvu, maombi ya pamoja na nguvu.
Ah, oh, amena.
Kanisa ikiomba, kanisa likiomba, kuna milango inafunguka, kuna milango inafunguka, kuna majaribu yanatoka, kuna watu wanapona, kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanamuona Bwana.
Yes. Oh, ndio. Amena. Yes. Amena. Yes.
Pe Yesu makofi ya shangwe.
Amena. Oh, amen, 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 amen.
Pe Yesu makofi ya shangwe.
Amen, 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 amen.
Ndiyo, 10 wakatoka nje,
Wakatoka nje, wakapita katika njia moja.
pita katika njia moja, mara malaika akamwacha.
Mara malaika akamwacha.
Haleluya!
Amen, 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 amen.
Taketi. Bwana aliniambia wafundishe wana wa Nayothi kuwa wanafunzi, na wanafunzi wana mafundisho ambayo huwa wanafundishwa. Kama kuna mafundisho ya vijana, kuna mafundisho ya wanandoa, kuna mafundisho ya watoto wadogo, kuna mafundisho ya baba, kuna mafundisho ya nini, na yote wafundishwe pia. Faida hii mojawapo ya maombi ya kanisa. Maombi ya kanisa yana nguvu. Maombi ya kanisa yanafungua wale waliofungwa. Maombi ya kanisa, kuna mtikisiko unaofanyika huko kuzimu. Maombi ya kanisa, kuna mikatale huwa inaachika, inaachia nguvu ya maombi ya kanisa. Faida ya maombi ya kanisa. Kanisa wanaposimama kuomba, mtoto wa Nayothi usilale. Kanisa wanapotangaza habari ya mfungo usilale. Maombi yale yana nguvu, maombi yale yana uwezo, maombi yale yana mamlaka. Biblia inatuambia wakati Petro, Yakobo amekufa, wakati ameuawa, wakashika pia na Petro ili wamuue, kwa sababu Wayahudi walifurahia, wachawi wao wanafurahia kuteka kanisa, wachawi wanafurahia kuteka wateule wa Mungu, wakilia wao ni furaha, wakiteseka wao ni furaha. Lakini sasa Petro alipokuwa amefungwa, Biblia inatuambia kanisa walitangaza maombi, kanisa walitangaza maombi ya pamoja ili waombe.
Amena. Yes. Amen.
Inapotangazwa habari ya maombi ya kanisa, acha mambo yako yote, nenda haraka.
Amena. Yes.
Inapotangazwa habari ya maombi ya kanisa, usiache kwenda kwenye maombi, maana kuna mbingu itafanya kazi, kuna mbingu itatenda kazi.
Amena. Oh. Amena. Yes.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen, amen.
Kumbukumbu la Torati hapo 32 na mstari wa 30 nasema kwamba kama mtu mmoja anaweza kuondoa maelfu, sasa itakuwaje watu wengi wataondosha zaidi ya 10,000? Haleluya, haleluya.
Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 30 inasema mtu mmoja anaweza kaondoa maelfu, ama sasa si zaidi ya wawili wataondoa ngapi? 10,000. Haleluya! Hii ni faida ya maombi ya kanisa, faida ya maombi ya pamoja inafanya Mungu akajibu kwa pamoja. Maana inawezekana unaweza ukalia wewe mwenyewe, lakini inawezekana asichukulie serious. Unaweza ukalia mwenyewe asichukulie serious, lakini wanalia watu 10, wanalia watu 20, wanalia watu 30, wanalia watu 40, wanalia watu 100, wanalia kwa ajili ya kitu kimoja. Mbingu inashtuka, kuna nini huko? Kuna nini huko? Kuna nini huko? Mbingu ikashtuka waliposikia kwamba Petro amefungwa, kanisa wakaanza kuomba, kanisa wakaanza kuomba, mbingu ikashtuka. Mbingu iliposhtuka ikatuma malaika, malaika wakuja wakamkuta Petro amefungwa yuko katikati ya maaskari wawili, amefungwa kwenye chumba. Alipokuwa amefungwa kwenye chumba, malaika akamwambia Petro, amka, maana nimetumwa kuja kwa ajili yako. Kuna maombi yanatikisika huko, kuna maombi yanapamba moto, kuna maombi yanapamba moto. Nimetumwa, maombi yale yanapamba moto mahali hapa. Maombi tulianza kuomba tangia Jumatatu yanapamba moto. Kuna vizingiti vinaondolewa, kuna minyororo inakatika, kuna minyororo inakatika. Kuzimu wanaomboleza, kuzimu wanalia, kuzimu wanateseka, kwa maana mbingu imefunguka, mbingu imefunguka, deliverance inatoka, deliverance inashuka, watu wanafunguliwa. Biblia inatuambia kwamba Petro aliamka akamwambia vaa viatu vyako. Haikutosha, akamwambia vaa na nguo zako. Haikutosha, Petro akamwambia toka nje. Petro akasema je, ni maono haya? Haya ni maono. Petro alifikiri ni maono. Sema wakatoka nje. Walipotoka nje akamwambia nifuate. Malaika akapita mbele. Maombi yanapamba moto huko. Maombi ya kanisa yanapamba moto. Maombi ya kanisa yanapamba moto. Na malaika huko anafanya operation. Na malaika huko anafanya operation. Sema akafika kwenye lango la mji. Kulikuwa chuma kubwa. Hiyo chuma haikuresist. Ilipona malaika wa Bwana anatokea na Petro. Ikatoka yenyewe. Ilipotoka yenyewe, malaika akasonga mbele na Petro. Iliposonga mbele na Petro, Biblia inatuambia wakafika mbele kidogo. Petro akaona kumbe sio maono, ni reality. Kumbe sio maono. Sio maono juu yako, ni reality. Yale ambayo Bwana anafanya kwako sio maono. Yale ambayo Bwana anafanya kwa ajili ya maombi sio maono. Ni reality kwako. Utayaona. Utaona. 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 Nguvu ya kanisa, nguvu ya maombi ya kanisa, nguvu ya maombi ya pamoja, nguvu ya maombi kwa pamoja. Maana mko nia moja, mko mawazo mamoja, kwa maana mmepatana kwa pamoja na Bwana yuko katikati yenu. Nguvu ya maombi ya kanisa ilifanya nguvu na Petro akafunguka. Haleluya! Haleluya! Ninajisikia upako wa Bwana, ninajisikia upako wa Bwana kuwa katikati ya kanisa ambalo wanafunga, kuwa katikati ya kanisa ambalo wanajitambua, wanatambua wajibu wao, wanajua ya kwamba kuna watu waliofungwa, kuna watu waliofungwa. Lazima kanisa liombe, lazima kanisa likeshe. Haleluya!
Kutii. Yesu mwenyewe alitii, alilipa zaka. Mathayo 17:24-25. Tii. Watu wamekosa utii. Wafundishwe kanisa habari ya utii.
Amina.
Wafundishwe faida ya maombi ya kanisa ya pamoja, wafundishwe uaminifu. Sijagusia hiyo.
Mathayo sura ya 17 mstari wa 24 na 25. Tasoma katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Walipofika Kapernaum, watu wenye kukusanya fedha za zaka ya hekalu walimwendea Petro, wakamuuliza, je, mwalimu wenu hulipa fedha ya zaka?
Fedha za zaka ya hekalu walimwendea Petro wakamuuliza, je, mwalimu wenu analipa fedha ya zaka?
Petro akajibu, naam, hulipa.
Petro akajibu, naam, hulipa.
Basi
Naam, anatoa. Wewe zaka mpaka wapige ngoma yote ya mila ndio ushtuke. Tii. Fundisha kanisa kutii. Nyinyi Ndio mmesababisha Mungu anaturudisha tena katika ile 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 tu ya tutabadilishwa majina, nyinyi kukosa utii. Anaona kwamba mbaki hapa hapo. Watu wachache walisababisha Waisraeli wasiingie kwenye asali na maziwa, wakaenda kuzungushwa juu kukosa utii, wakaangamizwa jangwani kwa kukosa utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, nataka nimalizie hapa. Bwana alipoleta unabii kuhusu jina la Nayoth Rama, alisema ni sehemu ya mabadiliko. Ndio maana alinipa lile jina, kama ulikuwa hujui. Maana kila yoyote anayeingia hapo lazima abadilike.
Amina.
Najua ilikuwa maana ya hiyo. Acha maandiko ambayo alinipa yatajieleza.